Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Margaret Mary, and I'm so very very much happy to be back on your screens again. And today nacheka kwa sababu hivyo ndio yeye introduce channel yake. And today I am with my sister. I'll give her a chance to introduce herself, alafu tuendelee.
Oh, okay. Hi guys, my name is Emma Terry. I'm so glad to be back on Maggie's channel. Yeah.
So today guys, and before tuendelee, if you've not subscribed, please do so. Kwa nini hauja subscribe aki? Na imagine it is very very free. Na hakuna mtu anajua umesubscribe watu wangapi. So go ahead and subscribe to as many people as you can. So today guys, we'll be doing something out of the norm. Something that I've never thought of doing, but ilini hit after a friend of mine alipata mtoto like 2 months before me. She really added weight and people have been commenting about her. And generally, what we'll be talking about today is things that you should not ask someone unless that someone opens up to you, or things that you should not even comment about. This is something that you should just make a personal decision to stop asking people and to stop talking about them.
To normalize.
Yes, just normalize to stop asking people personal question. Tutakuwa tukiongea about marriage, pregnancy, weight na story ya body shaming. So, wacha tuanze na story ya marriage, si ndio?
Mm-hmm.
Normally, watu, especially it happens so much to ladies. Wakati mtu maybe ako in her late 20s, unashinda ukimuuliza, kwani utaolewa lini? Unataka aje? You know?
Aunties mostly ndio huuliza hivyo.
Sorry?
Okay, mostly it happens. Okay, maliza statement yako first of all. Okay, what I wanted to say first of all is that that happens usually mtu akienda ushago and your aunties are asking you, not sana sana sasa mtaolewa lini, anauliza mtu atakuja lini jokingly, but it gets to you because you have your own reasons as to why you're still single. Sawa? So if the reason is emotional, it gets to you, especially kama esteem yako haiko up there. Sawa? So the other thing is that your age mates, for example, ama watu ulikuwa nao shule, they are all married.
All married.
They are all married, ama like a big percentage of them are married, and then you're there not yet married with your own reasons, especially if they're emotional, and it gets you every time mtu anakuuliza, when will you ever get married? Sawa? Ama like anasema tu ka joke. They don't like really really mean to hurt you. They say it as a joke, they say it as a genuine question, but it gets you. So we are talking to those people who have the guts to feel so like wanasikia wanasikia So entitled to ask you any question.
Entitled kuuliza mtu.
Like, excuse me, excuse me, kuna boundaries.
Ama even not your aunties, you're in a group of friends na maybe mtu amake such a comment, mi nitaolewa ukiolewa, ama nitapata second born ukiolewa, you know, things like those.
Ouch.
So people should make a personal decision to stop asking people to get married. Let people be. Kama mi nataka kuolewa na 40, let me be. So apart from even aunties and your relatives, your friends, maybe mi ni rafiki yako na anakuuliza tu just like hivyo tu, kama by the way, mbona hujaolewa? Example.
Sijaolewa by the way.
Hivyo unaona, sikuulizi.
Sikuwa ni unaniuliza.
Unaona kama hivyo, unaona amesema ouch na it was just an example. Hivyo unaweza fikiri unauliza tu mtu kama by the way, maybe this is my friend hivyo, but it really gets to their heart. Na unajua sio wewe peke yako unamuuliza, kuna mwingine, kuna auntie yake, probably hata mamake anamuuliza.
Wanachoka.
You see that pressure inakuwa too much. Yes.
You literally get tired. So if you can normalize not asking questions that, or rather normalize not feeling so entitled to asking people questions that you should not. Maybe swali kama hiyo, I can ask my best friend, I can ask my very close friend or my sister, but lakini si mtu like a general friend ushamuuliza, si poa, si poa. So Normalize not asking questions and not feeling entitled.
Yes. And then after people get married, sasa kuna part ya watoto. Some people decide, wacha tupate mtoto after one year or after 2 years. And that is decision between a husband and a wife. Na wewe hapo si haujui, bado tunakungojea. Imagine. Okay, well, hiyo haiwezi fanya mtu afeel vibaya sana because it is a personal decision, but then kuna those wenye hawawezi,
They can't conceive.
Yes, they can't conceive. Na wewe uko hapo bado. You know how much it makes you feel bad. Sasa pia wazazi wanangoja watoto, maybe the mother in law anangoja na, so stop asking people about children kama mtu hajapata. Plus, you never know. Me, I have friends wenye hawana, na well, maybe ni God time yao haijafika.
You can't know the reason as to why somebody is not giving birth. It's not your It's not your duty to know.
Hawezi jua. Yes. Yes, I have a friend mwenye now she's married for 2 years na bado. Apparently the husband walikuwa wana date bado for such a long time. So alikuwa ananiambia, "Hey, mi Magi, mi nimechoka kuulizwa na watu." Plus yeye ni wale watu wenye wako na katummy kidogo, but hiyo ni mwili yake, so ana feelingi
Kakifura kidogo anauliza ama ni tumbo ni ball ama.
Eh, alafu watu wanashinda wakimuuliza, yani inafanya mtu asikie vibaya.
I know.
Hata heri yeye ni 2 years, another one for so many years, like 8 years, another one 10 years. You can imagine, wanataka watoto, and then uko hapo, mbona bado, kwani ama mnataka aje? You know those questions, they are really, really bad questions.
I know, I know. Especially kwanza, for example, if in our generation a friend gets married, especially unajua hii ya traditional, si watu wengi wanajuanga. If it's a church wedding, many people wanakuanga out there wameshajua fulani fulani alisha get married, and then ni kama umewawekea timer. So you get somewhere and then you start asking questions like, "Excuse me, mi bado nangoja, I'm still waiting for your firstborn," because ati sasa because they did a church wedding or something, yeah, because you officially know that they are married. What if they can't conceive? What if they've decided to give birth after 5 years for their own reason? What if, what if, what if? So don't feel entitled again. Yeah.
Plus, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia, hata nikipata ball, naweza enda for how long kabla mjue? Only 3 months, Ndio?
True. Yeah, true.
Siwezi pata ball ati nikuwe naiacha home nikikuja job.
Ndio usione.
So, if I get pregnant, you're definitely going to know. So stop asking me. It is going to show. Just stop it. I had posted, no, we decided to do this topic. I had posted about that topic, and the response is what really made us to do this video. Nilikuwa nimepost, everyone should make a personal decision to stop asking couples to have children or even when they are going to have children. Stop asking people when they are going to get married or why they are single, especially if they are in their late 20s. Stop asking people about their personal life. Stop telling people about their body size, weight. It's okay if someone opens up and that time mnaweza ongea. Maybe mnaweza ongea you two. So people commented, "This is so true. Ati kwani wewe unaoleka lini? Kwani una plan kuzaa mwaka gani? Mbona hujai graduate na ulijoin kitambo?" Seriously, hizo maswali zinabore.
Hadi graduation. True.
Yes, people really ask people. Aya, mwingine aliniambia, kwani nini aliniambia, "Aki, this is so true. They don't know the kind of pressure they put on someone. Mimi kwanza ukianza hii, hata kama ni family, unakula block." Juu difference ya watu and those relatives who only call time ya result ya KCPE na KCSE, hakuna difference. Kuna hii moja ninatafuta, someone alisema, hiyo ni long, nitasoma tukimaliza. Mwingine aliniambia, "Lauda, tafadhali na unitumie hiyo screenshot pia mi ni post, nimechoka." Nini?
Ati thank, mwingine alisema, "Thank you. This is the pressure on me aki as we speak. Wanakusetia hadi expectation." Well put. Tuendelee. Yes.
You see, you're actually putting pressure on people. I'm actually shocked that people get pressure juu ya kuulizwa una graduate lini. Probably because sikuwa na trouble sana nikigraduate, but I can imagine before you graduate kuna hiyo struggle ya kusukumana na missing marks. Sawa, ulishafanya exam, ulishafanya CAT zako vizuri, and then here mwalimu anakustress for a particular, but in my case I only had several missing marks. Ile missing mark moja ilikuwa imefanya nisi graduate. That particular lecturer alikuwa anataka nilale na yeye ndio anipatie marks, and I refused. Nikasema, "Okay, let me graduate 20 years from now," na nikasare hiyo story. And then I talked to my friend who was a class rep, nikamwambia what was going on, akamu approach kivyake, and I was sent there, nikaenda nikapewa marks zangu, and that was it, and I graduated. So I'm imagining in such a
Scenario.
In such a scenario, mtu akuja niulize, "Mbona huja graduate?" Imagine you're already offended, unasikia, ah. And then mtu akuja kuuliza mbona una feel entitled kuniuliza kwa nini? Have you been paying my school fees ama? I mean, you should not be asking. Wait, ngojea ni graduate, unicongratulate, unitafutie job, uniambie this and this and this, lakini si vitu kama, normalize kukosa kukua into people's business sana. Yeah.
There's another comment that I've seen about children. Na hii ni refu, a bit refu, but it really touched my heart. Huyu aliniambia, "It's so true.
Children.
It's true, especially when a couple is trying for a baby. Once before we got expectant, we were under a lot of pressure from family and friends, even colleagues. I remember my lecturer, after 1 year, 3 months in marriage, he sat me down and asked me why I'm using family planning."
Well.
Imagine.
Wow.
Wow. Ati, why I'm keeping the guy waiting and even asking if I had aborted yet. Yet I was 1 month and I guess 2 weeks pregnant. Imagine mtu akikuuliza swali kama hiyo.
You feel like punching them.
I had sleepless night wondering why people were judging us. So hawa walikaa one year. One year and I think three months.
Just one year.
Yes. Some girlfriend will randomly call, ask how you're doing, and tell you that nangoja upate firstborn, then ndo niongeze vile nilikuwa nasema. Later, we had tough time hadi my husband's friend told him I could not be pregnant, I couldn't be pregnant, and that he should find someone else.
Oh.
Imagine one of his campus friends who they still had contact came to visit, then days later tried to hook my husband with his sister and colleague ati achague mmoja, ati kwanza sizi yake ni program and that she's good compared to me, I'm a dick. I couldn't believe it. I started praying, reading Bible verses, because even where I am married, even where married people start when married people started gossiping, others said I could not carry pregnancy to term or deliver. My husband is a proud dad of 4 months old son. He cut communication with that guy and the women the day I told him I was pregnant. It's painful if you struggle and others are beating when you struggle and others are beating you down. Imagine.
Yeah. Imagine such a case. That lady was pregnant, 1 month pregnant. But imagine the pressure is too much on her side and on the hubby. The pressure is too much on her side and on the hubby side. Luckily, she was pregnant. Sawa. Imagine if she wasn't pregnant and all this pressure.
Alafu mtu anamuuliza kwa nini unatumia family planning? Surely.
Hata tena mtu kufeel entitled kukuuliza kwani umeabort? What is that? Kwa nini hey, mbona uniuliza kama nimeabort? What do you mean? Oh, well, actually what I wanted to say, and I'm so happy for that couple. I'm so glad that they were pregnant, and I'm so glad that they didn't have to handle the pressure. The pressure is too much, I can imagine. Because like, imagine kama hakuwa na ball, imagine kama alikuwa na struggle ku get ball, imagine ile pressure ungekuwa umemwekea. It's too much. And what I was trying to say is that when people get married, society ya kwenu imekudanganya that people must get Pregnant, must raise children, etc., etc. But there are so many people who've decided to not get pregnant after marriage. Yes?
And just be wao wawili.
People can, yeah, people can procreate when they get married, but they don't have to. I can plan to kukaa mimi and my hubby, and life goes on. Life inaendelea, life inaendelea. We don't have to have kids. Sawa? So when you ask such a couple, mbona mget watoto, unapiga pressure bure. They've already made their decision. So stick to your lane. Secondly, do not feel entitled. The third time now, I'm telling you this.
So guys, the next topic ni about body weight. So body weight, sana sana ladies after delivering. Saa zingine, like I have this friend of mine, alideliver 2 weeks, I mean not 2 weeks, 2 months before me, na alideliver through CS. So na ujue watu wa CS hawezi fanya tizi before 6 months. So alikuwa ananiambia, "We Magi, si mimi niko na stress." Namuuliza kwa nini? Aki nimekuwa mkubwa. Plus watu wanashinda wakiniambia vile niko mkubwa, vile nime add weight. Nilikuwa like, wait, kwa nini unawapea hadi chance ya kukuambia hivyo? Why are you giving them even a chance? And kwa nini unaileti we ni rahisi imfikie kwa roho kama ameambiwa hivyo na watu wengi, plus pia yeye anaona. Also yeye hakukuwa na maziwa. Watu inakuanga different. Kama mimi maziwa yangu inakuanga automatically inakujanga.
Maziwa.
I'm breastfeeding, I'm a breastfeeding man. So maziwa yangu inakuja tu. I don't have to take ati uji leo lazima nikunywe uji, lazima nikunywe. No, inakuja tu na plus ni strong. But yeye hakukuwa na maziwa. So alikuwa ananiambia sasa ndo anakunywa vikombe mbili za uji. Hiyo time alikuwa anakunywa more than two. Uji, chai, I mean chocolate tea, chocolate tea, chocolate, chai ya chocolate na sijui nini ingine alikuwa amenihesabia thermos tatu. So imagine mtu kama huyo, unajua mtu akipata mtoto, hiyo space mtoto alikuwa ameoccupy hairudi together immediately, bado ni kubwa.
Why I can attest.
So imagine, actually mi after kupata mtoto ile tumbo nilibaki nayo ni kama nilikuwa like 4 months ama 5 months pregnant, na nimetoka kupata mtoto saa hizo saa hizo Na njaa.
Na njaa.
Ujue hiyo tumbo haijaangi, mtu anasikianga. Do you know me by then nilizaa, nikaambia na kuna kitu ya kukula huku.
You feel so hungry.
Immediately. Yes, nikitoka hapo mali juu ni different.
Yes, true.
Nikitoka kwa hiyo bed nikipelekwa kwa room yangu namuuliza nini naweza kula huku, I am so hungry, na mtu hashibangi. So imagine dem kama huyo akunywa hizo uji zote zenye unakunywa, hiyo chai, ndio apate enough milk for the baby, because hawezi sema ati si nitafanya hivi nitaongeza weight. Kwa nini at the expense of your baby? I know. So of course mtu kama huyo hau expect tumbo yake itarudi ndani immediately, na tuna expect a add a lot of weight because anakula, anakunywa hizo vitu. Alafu sasa wewe kuja kumwambia, we si umekuwa mkubwa, so afanye nini? Ape mtoto supu?
Akunywe strungi, asikunywe maziwa, asiongeze weight, ndio mtoto wake akunywe maziwa yenye haina nguvu so that you accept.
Ndio society mu accept.
No.
By the way, society, ukisikiza watu unaweza kosa kulive life yako, kwa sababu wakati mtu ako na ball, kila mtu ako like, oh, katoto, na hiyo tumbo, huyo mtoto akitoka watu wako like, ako na tumbo kubwa, what do you want? Yeah. So people should quit telling people about their body weight ama body size. Unaweza fikiri ni small thing. It's not a small topic, by the way. It is not a small small thing. Inapeanga watu pressure kabisa kabisa.
I think for me, if I may talk, mimi sasa niko kwa hiyo category ya kuambiwa he na umeongeza weight, na inakuanga ukweli. 'Cause like me, I've been a big girl all my life. Like first of all, nilizaliwa na 4 kg. I'm not saying that it's genetic. I'm not trying to say that whether it's genetic or not, me, I don't even care. Sawa. So as long as I'm fit, like especially like right now, I'm not taking any carbohydrates. I'm just doing protein and vegetables to try and keep fit. But I don't bow down to the pressure of being told na umeongeza weight. Like for me to have decided to do that, I weighed myself like a few weeks ago and I was like, nimeongeza kilo, so I need to do something about it. Okay, so I do something about it, yes, but you're not entitled to tell me that I need to do this and this and this and that. Sawa?
It's my life, let me live it, and you do yours. Maybe hata una lack calories, maybe hujafikisha ile kipimo inafaa. I mean, so don't feel so entitled. Don't feel so entitled. And I'm so sorry because I feel so bad for those kind of people. For example, mtu mwenye ako kama mimi, weight kama yangu, because I'm not a small girl. Mtu mwenye ako kama weight kaa yangu, alafu tena ana feeling pressure. And you know the pressure comes in when you really, really, really want to lose weight and haiishi, hiyo weight haiishi. Na bado on top of that kuna mtu mwingine anakuuliza na umeongeza. How do you expect that like how do you expect that person to survive? How? So me, what I would urge you, if you're in that category ya watu wenye wanaulizwa kwani uta lose weight lini, kwani mbona umeongeza this, if you're in that category, what I would urge you to do is grow a thick skin. Achana na watu. Grow a thick skin and do you and love yourself. So mtu akikukujia like with information like you've added weight, you already know. Like saa mi saizi, like I've added weight, and if someone comes to tell me umeongeza weight, I'll be like, I know, and I'm doing something about it. But if already uko na self-esteem issues, mtu akikwambia kitu kama hiyo, it's like anangoja ni kama button hivi. You press the button and you're down. You're at your lowest. Why? So grow a thick skin, love yourself, and you people who feel entitled, stop it. Normalize minding your own business.
'Cause
Yeah, minding your own weight.
Yes.
Yeah.
Nimekumbuka, when I was pregnant, nikiwa second trimester, I really started changing kabisa. Uso yangu inakaa kama imefura. I think kuna video nilifanya.
No, kama umefura by the way.
Kuna video nilifanya na unaweza tell the difference. Ile video ya kuintroduce familia, kuintroduce mundus. Hiyo video nilikuwa nimefura uso, mapua ni kubwa. Ni kawaida mapua kukua kubwa, I think. Ndio hiyo ndio ilikuwa inafanya watu wajue niko na ball.
Ulikuwa umefura, ulikuwa just, you were just big.
Yes, I was so big.
Kufura.
Uso ni kama ilikuwa imefura, but mwili nikakuwa mkubwa. Do you know nguo kama kuna nguo, season nishainunua nguo ni season ya pregnancy.
Kweli?
Yes, juu nilikuwa nanunua nguo after a month siwezi ivaa.
Yeah, true.
Nilikuwa niko na nguo mingi kabisa, na hizo nguo nilinunua wakati nilikuwa pregnant. So another friend of mine, sitamtaja, akakam kwa shop, tulikuwa nasoma na huyo dem high school, and she knew I was pregnant. Aliniambia, "Wa, umekuwa mkubwa vibaya." Okay, nilikuwa like, wait, what?
Hangeweka hiyo part ya vibaya.
Hey, nikamwambia najua. Nilimwambia I know.
Nasikia kumwambia uma, get out.
Uma kuendelea.
Get out. Get out.
Gosh. Actually, kwanza hapo kwa acha nikisema atajijua sitaeleza sana.
Acha ajue, you're not mentioning her name. You didn't do right.
But anyway, hakukuwa hata amekuja kununua.
Like
Hiyo ndio ilifanya I have a shop, guys.
ukasirike zaidi.
Ilifanya nikasirike zaidi. Apparently alikuwa amekuja kuweka vitu zake vile mtu ana niweke hizi na kaa
Alirent a shelf.
niende Kamukunji nikuje.
Alirent a shelf kwako.
So akaniambia umekuwa mkubwa vibaya, plus ujue nilikuwa nimeambiwa na watu kadhaa nimekuwa mkubwa, na nilikuwa na feel mimi mwenyewe nimekuwa. Of course, what do you expect? I am pregnant na ina mwili difference, na kuna watu hukonda, by the way.
Yeah.
Mtu akipata ball anakonda. So mimi nilinona, nikakuwa extremely big. Actually niliongeza, I was 65, niliongeza 20, 75, 85, yes, niliongeza 20 kgs. Yes, but zilirudi zinapungua pole pole. So nilishindwa kai. Man, kwani uko which world? Na wewe ni dem. Kwani uko which world? Kwani haujui hufai kuambia mtu hivyo?
Yeah.
Hata ungeniambia unajua kuna watu walikuwa wananiambia wewe baby umekuwa mkubwa na hiyo sikuwa na feel vibaya about those people because well tulikuwa na wewe a month ago alafu tukapatana kwa like hata mimi nilikuwa na feel nimeongeza. But yeye ameniambia umekuwa mkubwa vibaya. Unaniambia aje hivyo?
Aliambia vibaya. By the way, alikuwa na expect umjibu aje?
Do you know, nilikasirika tu juu ya kuniambia hivyo, but sikulet nilimwambia najua.
By the way, how did you answer?
Sikulet nifikie kwa roho, but nilikasirika the fact that gosh, si umeenda shule? Kwani you in which world? Unaambia je mtu hivyo?
Why are you this stupid?
That was so harsh.
Mbona uko this stupid? You know?
Yeah. Eh.
So, wow.
So people should quit telling people about their body size.
Yeah.
Hizo by the way ziko category moja na body shaming. Wale watu wanaambianga, unakumbuka time ya ule dem alikuwa Citizen, alikuwa anaitwa nani, walikuwa wanakuja na Lulu Hassan? Kanze Dena.
Alikuwa anabody shamiwa.
Guy, Kanze Dena after amepata mtoto she was really body shamed. Ilikuwa kwa nini? Kwa hizi news za kuzunguka na simu hata ukimuona, but it's worth it. She brought her life.
I mean,
Eh. Now you don't expect her to remain the same.
Yeah.
Yes.
Mi nimepata hizo maswali, nimechoka. I'm tired and I've gotten used to it, and imagine it doesn't get to me. But I feel so sorry for those people who haven't gotten the thick skin yet. So before they get the thick skin, normalize not feeling entitled to asking people about their weight. Mind yours.
Another thing, I'm a fan of this Bibi ya Terence. Na kuna walifanya video I think a month ago wakisema vile it was a conflict between them and another couple, but there's this one point I picked from Milly Chebby.
The Moradis.
Yeah. Hapana. No, walikuwa na conflict na another couple. What I don't want to mention, but so wase the public walikuwa wanaingililia kina Terence.
Oh, okay.
Kina Terence ni the Mwangis. Hadi wana body shame Milly Chebby. Unajua vile Milly Chebby ni ni plus size, yes.
Plus size kama mimi.
Imagine watu akimuita hippo. Hadi imagine hadi alilia kwa video. Sema, "Really guys, how do you even call me that? Why do you"
Aki gosh.
Nilisikia vibaya, nilisikia vibaya, nikasema what? Na hao tu ndio wale mafans wanamshangilianga wakati anafanya video poa.
I mean, those are people who can't even unsubscribe machines.
So guys, that was it for today. I really hope tujafanya mtu akasirike, but I think tumeongea the naked truth. Tumeongea the naked truth. These are things that people want to say but wana maybe wanaogopa, but ni poa mtu kuchunga maneno yako, kuchunga ulimi. This thing, it's very small lakini inaweza fanya ufanye mtu afeel vibaya because yes, you don't know how deep it cuts.
Has the power of destruction.
So that was it for today, guys. I hope you really enjoyed this video. Kama imekubamba, please, kama imekubamba, consider giving it a thumbs up. Na yeah, thank you guys for joining us. Until next time, bye bye.